Hali gani mtazamaji wa Come TV Tanzania, karibu Come TV Matukio. Shule ya sekondari Kainam iliyoko mkoa wa Manyara wilaya Mbulu imewaaga wanafunzi wake wa kidato cha 4 ikiwa ni mahafali yao ya 22 leo tarehe 27 Septemba mwaka 2024. Katika mahafali hiyo hii leo mgeni rasmi ni ndugu Grace Haule, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbulu, ambaye amemwakilisha mbunge wa jimbo la Mbulu mji Mheshimiwa Zakaria Paulo Isai. Wengine waliohudhuria katika mahafali hiyo ni diwani wa kata ya Kainam ndugu Emmanuel, afisa elimu wa kata ya Kainam, wakuu wa shule za sekondari, wazazi na wageni waalikwa.
Shule yetu imefanikiwa kufuta Division 0. Pamoja na ufaulu huo wa jumla kuongezeka kila mwaka, idadi ya wanafunzi waliopata daraja la kwanza hadi tatu katika mitihani ya taifa ya kidato cha nne, yaani CSEE, imezidi kuongezeka kutoka wanafunzi 62 kati ya wanafunzi 105 waliofanya mtihani, sawa na asilimia 59 mwaka 2022 hadi 82 kati ya wanafunzi 115 waliofanya mtihani, sawa na asilimia 71.3 mwaka 2023.
Ndugu Grace Haule ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi na mwakilishi wa mgeni rasmi katika tukio la mahafali amesema Kainam Sekondari ni moja kati ya shule ambayo inafanya vizuri ndani ya wilaya Mbulu japo ya changamoto za uchache wa walimu, lakini ameendelea kuwaomba walimu waendelee kuwa wavumilivu katika kipindi hiki ambapo serikali inaendelea kufanyia kazi tatizo hilo.
Singalifika hapa mlipo kama walimu wa kuwavumilia. Endeleeni kuwavumilia watoto, endeleeni kuchukuliana nao. Hata kazi kama tunatambua kazi mnayoifanya ni kubwa, wachukulieni hao watoto wapate elimu bora, na mwisho wa maisha yao waseme naam, kama sio Mwalimu John nisingekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu, kama sio Mwalimu John nisingekuwa na uwezo wa kuwa mwalimu na mimi, kama sio Mwalimu John nisingeweza kufika katika viwango vingine.
Hata hivyo, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Mbulu amempongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha za maendeleo zaidi ya bilioni 300 na ujenzi unaoendelea wa bwalo la wanafunzi uliogharimu kiasi cha milioni 80 ambayo itaifanya shule ya sekondari Kainam iendelee kuwa bora katika mazingira ya kujifunzia.
Sekta hii ya elimu, ujenzi wa shule hii unaendelea kama alivyosema Mheshimiwa Diwani. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeleta fedha nyingi, ni takriban Tanzania shilingi milioni 300, milioni 300, bilioni 331, fedha nyingi ambayo imeletwa mahali hapa. Lakini hatukuishia hapo, ujenzi wa bwalo tumeleta Tanzania shilingi milioni 80. Miradi ya elimu ambayo kimsingi inaendelea mahali hapa, hali ya ujenzi wa sekondari inaendelea kuwa njema na kuwa na kivutio kikubwa cha kuwafanya watoto wetu hawa waendelee kupenda kusoma katika shule ya sekondari ya Kainam, kwa sababu mazingira yaliyoandaliwa yana mvuto mkubwa sana. Hongera kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Wakati huo huo, amewataka wananchi ifikapo tarehe 11 wajitokeze kujiorodhesha kwenye daftari la wakazi ili wawe na uhalali wa kwenda kupiga kura.
Ni jukumu letu wananchi wote, ifikapo tarehe 11 jitokezeni kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ili uwe na uhalali wa kwenda kupiga kura kwa kiongozi unayemtaka. Ukishajiandikisha hujamaliza kazi, tumia nafasi ya kwenda kuchukua fomu kugombea nafasi ya uongozi. Na napotaka kuzungumzia swala zima la uchukuaji wa fomu, jipime una uwezo wa kiasi gani wewe kama wewe kusimama na kwenda kuitetea serikali na chama chake.
Diwani wa kata ya Kainam ndugu Emmanuel Male amesema kata ya Kainam ina kila sababu ya kujivunia kutokana na miradi ya maendeleo na ujenzi unaoendelea katika shule ya sekondari Kainam. Pamoja na hayo, amemshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi za maendeleo katika kata hiyo, ambapo milioni 80 imetolewa na halmashauri ya mji wa Mbulu kwa ajili ya bwalo la wanafunzi.
Wakati risala inasomwa, kuna baadhi ya changamoto zimekuwa addressed kwenye risala. Moja ni bwalo. Hadi hapa tunapoongea tayari milioni 80 za bwalo zinaogelea kwenye akaunti ya shule. Sisi kule kamati ya fedha tulisha verify tayari na imetoka serikali kuu. Kwa hiyo bwalo la Kainam Sekondari milioni 80 iko tayari, ni shughuli ya ujenzi kuendelea. Swala la maji, kuna kampuni juzi tulikuja na mwenyekiti wa halmashauri hapa, shirika moja la Kimarekani linalodili na mambo ya maji na mazingira. Na kwa upande wa mazingira wanachofanya ni kujenga vyoo. Kwa hiyo hata ule upungufu wa matundu ya vyoo itakuwa ni hadisi wale watakapokamilisha mradi wao.
Naye mkuu wa shule ya sekondari Kainam ndugu Emmanuel ameelezea changamoto kadhaa ikiwemo upungufu wa walimu wa shule ya sekondari Kainam, ambapo walimu wa kudumu ni walimu 20 na walimu wa kujitolea ni walimu 21, ambayo si sawa na idadi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 wanafunzi 815 na kidato cha 5 mpaka cha 6 ni wanafunzi 612, ambapo jumla yao ni wanafunzi 1427. Katika changamoto hiyo inaendana sambamba na uchache wa nyumba za walimu, hivyo ameiomba serikali kusaidia upatikanaji wa walimu katika shule hiyo.
Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna upungufu wa nyumba za walimu. Tunaleta ombi mbele yako la kukamilishwa kwa nyumba mbili za walimu ambao ujenzi wake uko katika hatua ya kukamilika. Pia tuna uhaba wa walimu hasa wa masomo ya sanaa kutokana na wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 kuchukua mchepuo wa masomo ya sanaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi hasa wasichana, tunaleta tena ombi mbele yako na kwa serikali ituajirie nesi ambaye tutampa chumba cha kutolea huduma ya kwanza, kwani changamoto za afya za wanafunzi wakati mwingine zinatuzidi uwezo.
Mkuu wa shule ya sekondari Genda ambaye ni mwalikwa katika mahafali hiyo, naye ametoa rai kwa wazazi na walimu kushirikiana kuhakikisha watoto wanaanza shule pia na kumaliza masomo yao.
Rai yangu kwa wazazi, mtoto anayebahatika kujiunga na elimu ya sekondari, kama si changamoto za afya, kama si changamoto zingine zozote ambazo si za utoro, kwa sababu watoto wengi wanapotea kwa ajili ya utoro na wengine kwa ajili ya kilichoigizwa hapa. Form 2 ujauzito. Form 2 kijana amekataa shule, anaanza kuendesha bodaboda. Na bahati mbaya walimu pia tunashiriki, anatubeba kwenda mjini. Yaani amekataa shule, anageuka kuwa bodaboda, ndio anatusindikiza tena mjini. Tushirikiane wazazi kuhakikisha watoto walioanza shule wanamaliza.
Hawa ni miongoni mwa wanafunzi wahitimu wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Kainam wakionyesha furaha yao na shukrani mbalimbali juu ya wazazi na walimu katika shule hiyo.
Naitwa Luis Paulo Moto, nasomea shule ya sekondari Kainam, ni mhitimu wa kidato cha nne. Napenda masomo ya arts, history, geography na Kiswahili. Sina cha kuambia ila nawashukuru tu, Mungu awabariki. Sisi sio milima, tutakutana.
Jina naitwa Kelvin Athumani Juma. Ni mwanafunzi wa muhitimu wa kidato cha nne. Na leo ndo siku ya mahafali. Napenda kuwashukuru walimu pamoja na kamati nzima iliyoandaa.
Mahafali yalitanguliwa na burudani mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wahitimu na waliobaki.
Washukuruni walimu wetu kwa kutulea sisi. Sasa tuna wageni walimu wetu.
Wapi mwenyekiti wa bodi?
Kubwa. Form 4 ni nguzo ya Tanzania, taifa linawategemea. Kwa Mungu tunawaombea awepushe na mabaya mengi yanayotokea. Form 4 mnaweza, mkijiamini mnaweza hata mkawa marubani. Form 4.
Huo ni moto. Huo ni moto. Asante, natosha, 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 natosha. Makofi mengi na vigelegele kwa.
The disadvantage of volcanic eruption. First, tourism attraction. As you see now, we go on, different tourists come to see the volcanic eruption as you see now.
Endelea kufuatilia Come TV Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti.